Karibu sana katika darasa letu la The Healthy Eating Academy. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Leo niko na
Mwana Tricia.
Mwanatrisia. Mwanatrisia na mimi leo tunataka tuwaletee somo namna ya kutumia mafuta ya olive oil, mafuta ya olive oil na namna ya kutumia mafuta ya nazi katika mapishi yako ya kila siku. Watu wengi wamekuwa wakinisoma sana juu ya athari ya vyakula vya wanga na sukari, lakini nitajitahidi kuweka video nyingi juu ya athari ya kutumia mafuta yasiyofaa mwilini. Basi siku ya leo tutawaletea kwa ufupi tu namna ya kutumia mafuta haya aina mbili katika sayansi ya mafuta. Mwana, haya mafuta yanaitwaje?
Yanaitwa olive oil.
Yanaitwa Lakini umesahau neno moja hapa.
Olive oil. Extra virgin.
Okay, extra virgin ni mafuta mwali. Extra virgin ni mafuta mwali. Kwa hiyo haya ni mafuta yanayotokana na matunda ya mzaituni. Kwa hiyo yamechukuliwa matunda ya mzaituni wakakamua, tukapata mafuta ya mzaituni. Sasa unapofika dukani, namna gani utagundua haya ni mafuta mazuri ya mzaituni kutumia? Kwanza kabisa unatakiwa usome. Usikimbilie tu kuangalia neno olive oil na usikimbilie tu kuangalia neno extra virgin. Kwa sababu gani? Mafuta ya mzaituni peke yake ambayo ni 100% ni mzaituni yana bei ghali. Kwa hiyo ili brandi, ili kampuni iweze kuzalisha mafuta ya olive oil ambayo yana bei ndogo yaweze kukompiti kwenye soko, kinachofanyika ni kwamba wanachukua mafuta mfano ya soya yanachanganywa na olive oil, yanaandikwaje? Extra virgin olive oil blended with soy oil. Na maana ni kwamba ni mafuta ya olive oil yaliyochanganywa na soya. Na unaweza ukakuta kwamba mafuta ya olive oil yamechanganywa na mafuta ya pomase. Kwa hiyo yanaandikwa extra virgin olive oil blended with pomase. Kwa hiyo unajikuta kwamba mafuta ya pomase yanauzwa kwa mgongo wa olive oil. Mafuta ya alizeti yanauzwa kwa mgongo wa olive oil. Mafuta ya soya yanauzwa kwa mgongo wa olive oil. Kwa hiyo basi mafuta mengi huwa yanauzwa kwa kutumia mgongo wa olive oil. Yaani kwa sababu jamii asilimia kubwa tunafahamu ya kwamba mafuta ya mzaituni ni mafuta mazuri kiafya. Kwa hiyo na ili kampuni iweze kupenya kirahisi kwenye soko, wanatumia mgongo wa mafuta ya mzaituni kuweza kuuza mafuta mengine. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukashangaa ya kwamba umenunua mafuta ya soya, umenunua mafuta ya alizeti, umenunua mafuta ya pamba kwa kutumia mgongo wa nini? Wa mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo unaponunua mafuta yoyote, fanya hivi. Unaponunua mafuta yoyote ukikuta yameandikwa extra virgin olive oil, usikomee hapo tu. Unatakiwa uendelee kusoma, utakutana na neno blended with. Blended with, labda ukakuta pomase. Blended with ukakuta soya. Blended with ukakuta labda cotton oil au corn oil au canola oil. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kuangalia kwamba hii ni extra virgin olive oil, lakini je, ni pure 100% au imekuwa blended with, imechanganywa na labda imechanganywa na mafuta ya soya, imechanganywa na alizeti, imechanganywa na pamba, imechanganywa na pomase. Na mafuta ya namna hiyo Yanayochanganywa na olive oil, unakuta brand hiyo ina bei ndogo sana. Mara nyingi huwa nikienda kwenye shelf ya mafuta huwa nashangaa ya kwamba mafuta ambayo ni pure 100% olive oil huwa yanabaki kwenye shelf, hayanunuliwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu bei yake huwa ni kubwa, hayalingani na mafuta ambayo yamechanganywa na mafuta mengine. Kwa hiyo kuna olive oil ambayo 100% ni olive oil na kuna olive oil ambayo imechanganywa na mafuta mengine. Olive oil siku zote ambayo imechanganywa na mafuta mengine huwa ina bei ya chini sana, na zile olive oil ambazo ni 100% huwa zina bei ya juu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapochagua mafuta ya kupikia. Kwa mfano mafuta haya ni First Cold Pressed Extra Virgin Olive Oil, ideal for dressing and marinades. Kwa hiyo haya mafuta hakuna neno blended with pomace, blended with soya, blended with cotton oil, hakuna hayo maneno. Kwa hiyo haya ni mafuta ya olive oil 100%, hayajachanganywa na mafuta mengine. Leo nimekuambia tunakuletea elimu ya mafuta, namna gani ambavyo unaweza ukachagua mafuta sahihi. Kwa hiyo usio unakimbilia bei ndogo, kimbilia je, mafuta haya unayonunua yanaenda kukidhi mahitaji yako unayoyataka? Umenielewa eh? Kwa hiyo usinunue mafuta ambayo yamekuwa blended with, nunua mafuta ambayo ni pure 100% olive oil. Kitu kingine ni kwamba olive oil ni mafuta ambayo huwa yanatumika sio kukaangia chakula. Huwezi ukakaangia samaki mbichi, huwezi ukakaangia nyama, huwezi ukakaangia kitu chochote kwa kutumia olive oil. Mimi mafuta huwa nayachanganua katika mchanganuo huu. Kuna mafuta ambayo huwa tunayachanganua kwa kutumia sifa zifuatazo. Sifa ambayo ni nyepesi kabisa katika kuchanganua mafuta ni ifuatayo. Mafuta huwa tunayachanganua kutokana na uhimili wake kwenye moto wakati wa kukaanga. Tunaita thermostability. Thermostability, yaani ukichukua hii olive oil ukaimimina kwenye sufuria wakati wa kukaanga, je, yale mafuta yanapoanza kupata moto, haya mafuta yana uwezo gani wa kuhimili lile joto wakati yanaungua kwenye moto, wakati unakaanga yule samaki? Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni hicho kwamba yale mafuta yanahimili hicho kitendo cha kukaangiza. Umenielewa eh? Hicho kitendo ndicho tunachokitizama. Sasa ukija kuangalia kwa kufuata hiyo sifa, tunaangalia mafuta gani yanayohimili moto sana, mafuta gani yanayohimili moto kwa wastani, mafuta gani ambayo ni dhaifu kwenye moto. Mafuta ambayo ni dhaifu kwenye moto ni mafuta ambayo huwa hayagandi. Mafuta mengi yanayotokana na mbegu za mimea huwa hayagandi. Mfano, kwa hiyo mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, mafuta ya soya, mafuta yanayotokana na mahindi, corn oil, mafuta mengine yanayoitwa canola oil, mafuta haya ni mafuta ambayo ni dhaifu. Kwa kitaalam tunaita polyunsaturated fatty acids. Kitaalam ni kwamba yanakuwa na double bonds nyingi kwenye muundo, kwa hiyo yanapokuwa subjected kwenye joto kali yanatengeneza sumu nyingi ambazo tunaziita free radicals. Na sasa hivi kuna tafiti nyingi sana zinaonyesha kwamba mwili ukilemewa na free radicals ukaingia kwenye msongo wa sumu tunaita oxidative stress, unaweza kupata maradhi mbalimbali kama pumu ya ngozi, pumu ya kifua, presha ya kupanda, kisukari na maradhi mengine mengi kama mvurugiko wa homoni, matatizo ya ngozi na kadhalika. Kwa hiyo tunajitahidi sana kujiepusha na vyanzo vya free radicals. Free radicals ni sumu au ni mabaki ya oksijeni ambayo yakiuzidia mwili yanakuwa ni sumu yanayoleta majeraha katika mwili wako. Kwa hiyo tunatafuta sasa, je, olive oil inaangukia wapi? Inaangukia kwenye kundi la huhimili moto kwa wastani. Kwa hiyo olive oil inahimili moto kwa wastani. Kwa hiyo kumbe mafuta ya olive oil sio dhaifu kwenye moto. Yenyewe yanahimili moto kwa wastani. Sasa mafuta ya olive oil hayatumiki kukaangia samaki kwa sababu yanahimili moto kwa wastani. Yenyewe unatumia tu kuweka kwenye supu. Kwenye supu. Halafu pia olive oil inatumika, mboga yako ya majani inataka kuiva, unanyunyizia kwenye mboga yako ya majani olive oil yako. Umenielewa eh? Hauwezi ukakaangia olive oil, tunanyunyizia kwenye supu, kwenye mboga za majani, kwenye kachumbari, saladi yako umetengeneza, unaweka olive oil. Hata labda hata kama ukinani unaweza ukarostia. Kurosti hakutumii moto mkali kwa sababu unatupia kitunguu, unatupia nyanya hivyo, lakini huwezi ukakaangia samaki mbichi au nyama mafuta ya olive oil, kwa sababu watu wanaambia olive oil ni mafuta mazuri kupikia. Basi yeye anachukua olive oil anaenda kukaangia chipsi, anaenda kukaangia sausage, anaenda kukaangia nyama. Olive oil ni mafuta ambayo yanahimili moto kwa wastani, kwa hiyo huwezi ukayatumia kufanya deep frying. Kitu kingine kwenye olive oil ambacho nataka niwaambie ni kwamba yes, nitaka kusema mafuta gani mengine yanayofuata ni mafuta ambayo yana uwezo mkubwa wa kuhimili kitendo cha kukaanga. Oh, kumbe kukaanga chakula sio vibaya, ila unatakiwa ujue unakaanga kwa kutumia mafuta gani. Kukaanga chakula sio vibaya, ila unatakiwa ujue unakaangia mafuta gani. Ehe, sasa ukikaangia olive oil umeharibu, ukikaangia alizeti umeharibu. Umeona, olive oil kitaalam tunaita mono unsaturated fatty acid, yanahimili moto kwa wastani. Sasa kuna mafuta ambayo yenyewe yanahimili moto sana. Haya mafuta huwa ni mgando asili. Mafuta ambayo ni mgando asili ni mafuta yanayotokana na maziwa. Kwenye maziwa tunapata mafuta gani?
Pata siagi na nikapata ghee.
Ghee inaitwa nini kwa Kiswahili?
Mafuta yatokanayo na samli.
Samli. Tunapata siagi na tunapata samli. Yale mafuta ya awali yanayotoka kwenye maziwa tunayaita siagi au bata. Yale bata ukiichukua ukiichemsha tunaita samli au tunaita ghee. Mafuta mengine yanayotokana na nyama. Ushawahi kula nyama ya nundu?
Hapana, sijai.
Ulagi nyama ya nundu? Yes, mafuta mengine ni yanayotokana na nyama. Ukichukua nyama yenye mafuta buchani ukichemsha unapata mafuta tunaita beef tallow. Lakini kuna mafuta mengine wanatumia mafuta ya kitimoto. Si ndio hivyo? Yes, kwa mafuta yale tunaita ladi. Kuna mafuta mengine ya
Coconut oil. Nayo yajua mimi organic coconut oil.
yes, mafuta ya nazi. Mafuta gani?
Organic coconut oil, mafuta ya nazi.
Organic coconut oil, mafuta ya nazi. Sasa tumejua ya kwamba tuna mafuta ya samli, tuna mafuta ya siagi, tuna mafuta ya nazi, tuna mafuta yanayotokana na nyama. Mafuta haya ni mafuta ambayo tunasema yana thermostability kubwa, yaani yana uwezo mkubwa wa kuhimili kitendo cha kukaangiza. Lakini unapokuwa unatumia mafuta haya, hatukaangi kwa kuzamisha. Hebu naomba niletee mafuta ya nazi tuwaelekeze wapendwa watazamaji wa vipindi vyetu ya kwamba let's say wewe umenunua mafuta ya nazi. Haya ni mili zingapi? 500. Mafuta ya nazi. Unapofika nyumbani unataka kukaanga samaki kilo 1. Ukitaka samaki aweze kuzama, uchukue ile nusu kilo yote uiweke kwenye sufuria ili uweze kukaanga. Haka kakanani skoto utakamimina kwenye sufuria ili samaki yule aweze kuzama. Halafu hiki kichupa kimoja kinauzwa shilingi ngapi?
Shilingi 15,000.
Shilingi 15,000. Unamkuta dada kakaangia samaki nusu kilo.
Halafu mafuta yote yameharibika, utatakiwa uyamwage. Kwa hiyo ili kuepusha hiyo, sisi tunashauri yafuatayo unapokuwa unatumia hata mafuta yanayostahimili moto. Kwa sababu mafuta yanayostahimili moto siku zote ndo mafuta bora, ndo yana gharama kubwa sokoni. Kwa hiyo ili kupunguza ukali wa bajeti yako kwa siku, unatakiwa ufanye kitu kifuatavyo. Unachukua vijiko kama viwili vya mafuta, unaweka kwenye flampeni yako au chombo cha kukaangia. Halafu unachukua kipande cha samaki, unakikaanga ubavu mmoja, kikishaiva ubavu wa huku, unarudi tena na huku unakaanga. Kwa hiyo wakati unakuja kumaliza vile vipande vya samaki vya nusu, utajikuta ya kwamba hautakuwa na mafuta ya kwenda kumwaga.
Kweli kabisa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nisije siku moja nimeleta samaki mdogo wangu, ninakupa samaki unikaangie, nakuta hiki chote umekimimina, alafu naniambia sasa kaka ni mwage au kesho tutayatumia tena. Sio vizuri kutumia mafuta kwa kurudia. Sasa unajikuta wengine wanatumia mafuta ambayo ni dhaifu kukaangia, kama mafuta ya alizeti, mafuta ya soya, mafuta ya mahindi, wanatumia kukaangia, halafu kesho yake wanayarudia. Au unaenda sehemu kula chipsi, kula sausage, kula kuku, kula samaki waliokaangwa kwenye mafuta yaliyokaangiwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kiafya, mafuta dhaifu yanapoungua kwenye moto yanazalisha sumu nyingi, mabaki ya oksijeni ambayo yanapenya yanakuwa sehemu ya chakula, na hayo mabaki yanafanya mwili ulemewe na sumu, tunaziita free radicals, na hizo ndio zinaleta pumu ya kifua, pumu ya ngozi, ngozi yako inakuwa inatutumuka, upele, inawasha, inaleta mafua ya muda mrefu, mwenyewe mnaita allergy. Unakuta kila siku wewe ni mafua tu, runny nose haiishi, unawashwa macho, kila chakula ukila unapata yani kinakukataa. Kuna watu pia ambao wanaumwa matatizo ya mvurugiko wa homoni, kuongezeka uzito kwa kasi, presha kali ya kupanda, kisukari aina ya kwanza na magonjwa mengine mengi yanasababishwa na mwili kulemewa na msongo wa sumu. Unajua, hebu niambie, vyakula gani ambavyo unavipenda sana ambavyo huwa vinakaangwa?
Nyama, samaki.
Chipsi.
Hapana, situmii chips.
Ila ulikuwa unapenda.
Nilikuwa napenda.
Ulikuwa unapenda na zimekaangwa.
Yeah.
Kati ya viazi vya kuchemsha na vya kukaanga, vipi unapenda?
Vya kuchemsha.
Vya kuchemsha, lakini ulikuwa unakula?
Vya kukaanga.
Ulikuwa unakula vya kukaanga. Kati ya mihogo ya kuchemsha na ya kukaanga, ipi unapenda?
Ya kuchemsha.
Lakini zamani?
Ya kukaanga.
Yes, kwa ukiangalia vyakula vingi, maandazi yanakaangwa kwenye mafuta na unakuta mafuta yanarudiwa. Samaki wale wa kukaanga, ukienda sokoni, naomba samaki wa kukaanga, dagaa wale wa kukaanga, naomba dagaa waliokaangwa. Umeona? Chipsi zimekaangwa, sausage, samaki, kuku tunaonunua wale waliokaangwa kwenye mafuta. Tena unakuta mtu amekaangia siku ya leo na kesho tena anakaangia mafuta yale yale. Kiafya sio vizuri. Kwa hiyo leo tumejifunza mafuta ambayo ni dhaifu kwenye moto. Unayakumbuka? Hebu watajie.
Mafuta ambayo ni dhaifu katika moto, ya kwanza ni extra virgin olive oil.
Huyu muongo amefeli mtihani. Umefeli mtihani. Mafuta ambayo ni dhaifu sana.
Ni dhaifu sana.
Unaweza ukanitajia ambayo hayatakiwi kutumika, ambayo watu ndo wanatumia mara kwa mara.
Mafuta ambayo ni dhaifu sana katika moto.
Unaweza ukanitajia?
Mafuta haya ya alizeti, mafuta ya soya,
Umepatia mafuta ya mahindi.
Mafuta ya mahindi, mafuta ya pamba.
Hayo ndo mafuta ambayo ni dhaifu sana. Na mafuta ambayo ni dhaifu kwa wastani
Ni extra virgin olive oil
olive oil. Kwa hiyo olive oil haitumiki kufanya nini?
kukaangia.
Haitumiki kukaangia. Tunaitumia kufanyaje?
Hii olive oil sisi kwa hapa tutakuta kwamba yanatumika kama unachemsha supu yako ikiwa inakaribia kuiva, unachukua unamimina, ni kijiko chako kimoja kama utatumia, au mboga yako ya majani au salad.
Okay. Okay.
Kama umetengeneza saladi yako, kijiko chako kimoja kinakutosha, ukachanganya kwenye saladi yako ukatumia vizuri kabisa.
Na kwenye nini tena? Bali na supu, roast, eh?
Kama marosti, rosti halikai muda mrefu jikoni, so pia unaweza ukatumia kupikia.
Hey, eh? Umeona? Yes, Mwana Tricia anatuambia namna ya kutumia olive oil. Lakini je, unakumbuka mafuta yanayohimili moto? Mafuta ambayo unaweza kukaangia chakula kama nyama, samaki.
Na yakumbuka ya kwanza ni haya hapa, organic coconut oil,
Mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi.
na lazima ukute neno limeandikwa organic.
Maana yake ni mafuta asilia.
Kuna haya organic coconut oil, kuna mafuta ya ghee ambayo ni samli.
Mengine ghee ni mafuta ya samli.
Kuna mafuta ya bata siagi.
Bata, siagi.
Tuna mafuta ya nyama ya nundu haya.
Mafuta mengine nyama. Hayo ndio mafuta ambayo sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mwingine amesikia somo la mafuta mazuri na mafuta mabaya, ataniambia dokta, mimi sasa chips zangu nitakuwa nakaangia mafuta ya nazi ili tu niendelee kupiga chips zangu. Je, kuna shida? Ndiyo, kuna shida. Kwanza, chips ili uweze kuzikaanga zinahitaji mafuta mengi. Kwa hiyo bajeti yako itakuwa kubwa sana ukitumia mafuta ambayo ni mazuri kiafya. Kwa mfano mafuta ya nazi, utaumia bajeti yake. Kwa hiyo kwa sababu ili chips ziive unahitaji kuzideep fry. Lakini kitu kingine, hautaki kuyarudia yale mafuta ya nazi tena na tena, utatakiwa uyatumie mara moja ukayamwage. Kwa hiyo bajeti yake itakuwa ni kubwa sana, utakuwa unakula hasara kwa ajili ya kukata uteja wa chips zako. Kitu kingine ni kwamba kama wewe unadhibiti uzito, una kisukari, una pressure, bado tu hata kama ukikaangia chips mafuta haya ya olive oil, chips zina uwezo mkubwa sana wa kupandisha sukari. Kwa hiyo zitakuzuia wewe kupata matokeo mazuri kiafya. Nadhani somo langu umelielewa vizuri sana. Sitasahau kuyataja mafuta yafuatayo. Mafuta yanayotokana na mawese. Ni mafuta yanayotokana na mawese. Mafuta hayo pia huwa ni mazuri kiafya, yako kundi moja na extra virgin olive oil, lakini ni superior kidogo, yanahimili moto kidogo zaidi ya olive oil. Kwa hiyo unaweza ukatumia mafuta ya mawese hata kwenye kukaangia chakula chako vizuri tu, lakini tunashauri kama ni nyama, nunua nyama nzuri ambayo inajikaanga. Sio mtu ananunua nyama, usinipe hiyo nyama yenye mafuta, afu akifika nyumbani anaweka mafuta. Anapochoma nyama anasema nipe nyama ambayo haina mafuta. Akifika nyumbani anachukua alizeti tena anamimina kwenye nyama yake. Nunua nyama ambayo inajichoma. Umeona, inajichoma yenyewe, hamna haja ya kuweka mafuta. Mafuta asili ya kwenye vyakula yanalinda afya yako kwa namna moja au nyingine. Tumeona mafuta mabaya ni mafuta ambayo ni dhaifu. Sasa mwingine anasema, Dr. Boaz, umeniambia mafuta ya alizeti, mafuta ya pamba, mafuta ya soya, mafuta ya mahindi, kwamba haya ni mafuta dhaifu kwenye moto. Kwa hiyo mimi siendi kukaanga. Mi ninachofanya na nitaweka tu na mimina tu hivi naipua mboga zangu, mimi sikaangi ili niendelee kutumia alizeti yangu. Hapana, kuna kitu kingine, kigezo kingine kwenye mafuta tunaita omega 3 na omega 6. Ukisikia mtu anakwambia hivi, mafuta mazuri ni yale ambayo huwa hayagandi, Muulize ni mafuta gani unayoyazungumzia. Mafuta ambayo huwa hayagandi yapo aina kuu hizi. Kuna omega 3 na omega 6, lakini siku hizi pia kuna kitu kinaitwa omega 9, omega 9. Ona? Kwa hiyo kumbe mafuta ambayo huwa hayagandi yako makundi haya, omega 3 na omega 6. Okay? Sasa mafuta ambayo huwa hayagandi ambayo ni mazuri kwa ajili ya moyo, kwa ajili ya mishipa ya damu, kwa ajili ya afya kiujumla, ni mafuta yanayotokana tunaita omega 3. Kwa hiyo mafuta ambayo huwa hayagandi sio ambayo ni mabaya, huwa ni mafuta ambayo yana omega 6 nyingi, ambapo mafuta yenye kiwango kikubwa cha omega 6 ni mafuta ya alizeti, mafuta ya soya, mafuta ya pamba, mafuta ya mahindi. Kwa utajikuta ya kwamba mafuta ya alizeti yanakosa sifa hata kama usipokaangia, kwa sababu yana kiwango kikubwa cha omega 6. Mwili ukizidiwa omega 6, unajua unapata nini? Unapata magonjwa ya allergy, mafua yasiyokoma, kuwashwa macho, ngozi kututumuka. Pia ukizidiwa omega 6 mwilini unapata pumu ya kifua, kifua kinakuwa kinakubana. Ukizidiwa omega 6 unaongezeka uzito kwa kasi. Ukizidiwa omega 6 unapata maumivu makali wakati wa hedhi, na pia hata homoni zinaweza zikavurugika, ukawa unapata tabu sana kubeba mimba. Nguvu za kiume zinashuka omega 6 unapozidiwa, mwili unachakaa haraka, unazeeka haraka, unapata kitu naita insulin resistance mapema, unisho unapata kisukari. Nuru ya macho na kipanda uso vitakuwa vina, kwa sababu tu ya kuzidiwa omega 6. Ndio maana tunashauriwa ya kwamba ili kujikinga na hayo magonjwa ya moyo, magonjwa ya mashambulizi mwilini, tupunguze kutumia mafuta yenye kiwango kikubwa cha omega 6 ambayo ni mafuta yote ya mbegu za mimea. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza kusema mimi sikaangia haya mafuta, lakini hata usipokaanga haya mafuta ni tajiri katika kiwango cha omega 6. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa na shirika la afya WHO kupunguza matumizi ya mafuta ambayo ni tajiri ya kiwango cha omega 6 na kuongeza matumizi ya mafuta ambayo ni tajiri ya omega 3. Ndio maana katika sayansi ya mapishi tunakushauri uepuke mafuta ambayo yana kiwango kikubwa cha omega 6. Ni somo pana sana, nadhani leo umejifunza kwa vitendo. Sasa katika sayansi ya mapishi hapa ndani ya The Healthy Eating Academy tuna mafuta aina ngapi?
Tuna mafuta ya aina mbili.
Hatukusikii.
Tuna mafuta ya aina mbili organic coconut oil na extra virgin olive oil.
ambayo ni pamoja Hii ni brand gani?
Ya Sobros.
Yes. Alafu hii inaitwa
Dr. Boaz Kitchen.
Okay, tuna aina mbili tu ya mafuta. Mafuta mengine unaweza kuyapata mtaani, yapo yanapatikana. Kwa hiyo kama nimekupa somo jipya na umefurahia somo letu, naomba ubonyeza subscribe hapo na pia share na rafiki yako, nipe thumb up, acha comment hapo chini, acha maoni yako hapo chini ili siku moja tena tupate kutengeneza somo kama una utata wowote juu ya matumizi ya mafuta ya kupikia. Nilikuwa na dada yangu hapa anaitwa
Tricia.
Mwana Tricia, lakini nyuma ya kamera niko na Swaumu Abu. Leo nimepatia jina lake eh?
Nimepatia leo.
Okay, karibu sana katika masomo yetu, nikutakie kazi njema, lakini pia usisahau kutizama video zetu hizi na hizi huku zote ili uweze kujifunza zaidi.